Ya kufungua duka kama hili katika mkoa wa Mbeya, nia ya kwanza ni kuiunga serikali katika uwekezaji wa viwanda, lakini pia cha pili ni kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu tulipofungua hili duka tumeshaajiri vijana karibia 10 kwenye hili duka, na sio kwamba ni leo tu, lakini tuna mpango wa kuendelea kufungua maduka kama haya katika mkoa wa Mbeya. Lakini la tatu na la mwisho ni kusogeza huduma kwa jamii, wale watu ambao walikuwa hawana simu janja waweze kuzipata kwa ukaribu kabisa wakiwa mkoa wa Mbeya. Hamna haja ya kuanza kusafiri na kufuata mikoa mingine.
Creative na kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Mbeya na kuweka duka kubwa la namna hii ambalo nafikiri sasa litaenda kuwa na mageuzi makubwa katika mapinduzi ya teknolojia. Ikumbukwe sasa hivi hakuna ulimwengu unaokwenda bila teknolojia, si ndio? Teknolojia ndio kila kitu. Na sasa mtu anaweza akapata taarifa nzima ya habari akiwa kwenye kiganja chake, amekaa kwenye sofa yake. Sasa haya yanayofanyika na TECNO ni harakati za kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania na kuendelea kupeana information kwa ajili ya ustawi wa jamii zetu za kesho na kesho kutwa. Ikumbukwe jamii yoyote isiyokuwa na mawasiliano ni jamii mfu, si ndio? Na tunasema information is power. Kwa hiyo jamii yote yenye nguvu ya kiteknolojia, yenye nguvu ya kuwa na taarifa za mara kwa mara ambazo zina za matukio yanayoendelea kwenye jamii, jamii hiyo ni active na inaweza kuwa flexible kwenye mabadiliko kutokana na mwelekeo wa dunia inavyotaka. Kampuni ya biashara kama hii tunaamini unahitaji kuwa creative kila siku, kilala watu wa masoko wajue watauzaje, si ndio? Nyinyi mameneja na kampuni lazima ijue tunapeleka bidhaa gani kutokana na mahitaji ya jamii ambayo ipo kwa sasa, sio? Kwa sababu huwezi kuingiza tu bidhaa mjini bila kufanya research. Lazima mfanye market analysis, lakini uangalie user wanataka nini sokoni. Ukishajua haya, manake utakwenda ukipelekea jamii kile kitu ambacho kimsingi inakitaka kwa wakati huo. Kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono kwenye jitihada kama hizi, na pale inapotokea changamoto naomba msisite kuwasiliana na serikali, kwani serikali ni sikivu na itaendelea kuweka mazingira bora kabisa kwa ajili ya uwekezaji ili wananchi wetu waweze kupata huduma safi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.